Yesu alimwambia Simoni, wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu utalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Biblia Isemavyo, leo ikiwa ni siku nyingine tena tumekutana hapa katika parokia ya Mtakatifu Petro Swaswa, Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma, kwa ajili ya lengo tu la kujua utume wa parokia hii ambayo ni parokia changa sana lakini yenye mafanikio makubwa sana katika utume wake. Ongozana nami ili uweze kujua mengi sana ambayo tutaenda kujifunza hapa, lakini kubwa zaidi tutapata historia kubwa ambayo imeandikwa katika duka la vitabu na visakramenti ambalo liko hapa katika parokia ya Mtakatifu Petro Swaswa, na tutazungumza na paroko wa parokia hii ambaye si mwingine Padri Antipas Shayo, ambaye atatuongoza na kutuelekeza vitu vingi sana ambavyo vinapatikana katika parokia hii. Mimi ni Anthony Joseph, usisahau kusubscribe lakini pia kulike na kuacha comment yako ili uweze kupata mafundisho mengi zaidi ambayo yanakujia kupitia chaneli yako pendwa kabisa Biblia Isemavyo. Nyuma ya kamera usisahau yuko mwongozaji mahiri kabisa kwenye masuala haya, si mwingine ni Sister Scholastica Tesha ambaye anatuongozea na kuhakikisha unapata picha angavu na kujua nini ambacho kinafanyika hapa katika parokia ya Mtume Petro Swaswa. Kwa hiyo usitoke wala usichoke, fuatilia kwa ukaribu kabisa ili uweze kupata mafundisho mengi zaidi katika masuala mazima ya dini. Asante na karibu sana uongozani nami. Wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu utalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nipo katika parokia ya Mtakatifu Petro Swaswa na niko na paroko wa parokia hii ambaye nitapata nafasi ya kuweza kuzungumza naye utume wa parokia hii ukoje na siri ya mafanikio ya parokia yake ikoje. Ni parokia ambayo ni changa lakini yenye mafanikio makubwa mpaka sasa. Kwa hiyo ni vyema kuungana nasi ili uweze kupata mengi zaidi ambayo yanapatikana hapa katika parokia ya Mtume Petro Swaswa. Na nyuma ya kamera yuko naye si mwingine ni Sister Scholastica Tesha ambaye anahakikisha kwamba unapata picha angavu kabisa kwa ajili ya kujua nini ambacho kipo katika parokia hii ya Mtume Petro Swaswa. Tumsifu Yesu Kristo. Father.
Milele amina.
Habari za utume?
Nzuri kabisa.
Tunazungumzia utume wa parokia yako ya Mtume Petro Swaswa. Ni moja kati ya parokia ambayo ni changa lakini yenye mafanikio makubwa sana katika jimbo letu la Dodoma. Nini siri ya mafanikio ya parokia hii?
Asante ndugu mtangazaji na mwandishi. Kwa majina mimi naitwa Padre Antipas Shayo, ni padre wa shirika la watumishi wa Yesu na Maria, lakini ni paroko wa parokia ya Mtakatifu Petro Mtume Swaswa, na pia mimi ni dekano wa dekania ya Mtakatifu Petro. Dekania yetu ina parokia 8: parokia ya Makole, parokia ya Kisasa, parokia ya Swaswa, parokia ya Ilazo, parokia ya Nzuguni, parokia ya Dodoma Makulu, parokia ya UDOM na parokia ya Mtakatifu Josefu Ihumwa. Basi mimi ni dekano wa dekania hii mpya pia ya Mtakatifu Petro. Basi katika parokia yetu ni changa kama ulivyosema, ni parokia changa, lakini inaonekana kama vile ina mafanikio makubwa. Ni kweli ni parokia changa, mpaka sasa bado hatujatimiza miaka 3. Parokia yetu ina miaka 2 na miezi 11. Itakapotimia Christmas ya mwaka huu 2020, sikukuu ya Christmas, ndipo tutakapotimiza miaka 3 tangu parokia ilipozaliwa. Parokia yetu imezinduliwa rasmi tarehe 25 mwezi wa 12 mwaka 2017 na Mhashamu Baba Askofu Mkuu Beatus Kinyaiya OFM Cap wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma, na mimi ndio nikasimikwa kuwa paroko wa kwanza wa parokia hii mpya. Basi katika parokia yetu hii mpya tulianza utume vema mapema Januari mwaka 2018 kwa kubainisha jumuiya za parokia zetu. Parokia yetu hii mpya ina jumuiya 27, ina vyama vya kitume takribani 7. Basi nimekuwa nikifanya utume mbali na maadhimisho ya misa takatifu katika parokia hii kila Jumapili tuna misa 3.
Misa ya kwanza, ya pili na ya tatu. Lakini katika katikati ya wiki tuna maadhimisho ya misa kila siku. Misa inaanza saa 12:30, nusu saa tu tunakuwa tumemaliza misa na watu wanaendelea na majukumu yao. Lakini mbali na hizo tuna ibada mbalimbali katika parokia yetu. Tuna ibada ya kuabudu Ekaristi Takatifu kila Alhamisi, kwa hiyo imewaimarisha watu kiroho. Tuna ibada za Moyo Mtakatifu wa Yesu hasa kila Ijumaa ya kwanza ya mwezi. Lakini pia katika kipindi cha miezi ya Rozari, mwezi wa 5 na mwezi wa 10, tunakuwa na ibada za Rozari Takatifu na waamini wanashiriki kikamilifu katika ibada hizo. Lakini katika utume wangu pia katika parokia hii nimekuwa nikifanya ziara katika jumuiya. Nimekuwa nikitembelea jumuiya zote 27, walau kila jumuiya naitembelea mara 2 mpaka 3 kwa mwaka. Kwa hiyo kisha kwa mwaka jumuiya hizi nimezitembelea kama mara 2 na nyingine zinakuwa hata mara 3 kulingana na sikukuu za somo wa jumuiya zao. Lakini ziara kama ziara ipo hata bila kuwa na sikukuu ya somo. Kwa hiyo katika kufanya utume wangu, ziara za jumuiani na kufahamu uhai wa wanajumuiya kiroho, kiimani, ndio siri ambayo imechangia mafanikio makubwa katika parokia yetu. Sababu nimetembea jumuiya zote, familia karibia zote, na kuwafahamu wana parokia kila mmoja kwa nafasi yake na anashiriki vipi katika kanisa. Nimekuwa nikilifanya hilo mara tangia parokia ilipozinduliwa. Hilo limefanya kuwepo na uhai katika parokia hii, hasa swala zima la kiimani na hata katika masuala ya majitoleo mbalimbali katika kuleta maendeleo katika parokia yetu.